Kuna mazingira fulani katika muziki. Kuna mazingira fulani katika muziki ambapo pale ambapo tulitegemea pawe na strong beat. Nisikilize vizuri. Pale ambapo tulitegemea pawe na strong beat, panakuwa ni weak beat. Pale ambapo tunategemea pawe na weak beat, panakuwa nini? Strong beat. Yaani panakuwa na mkazo. Ambapo palikuwa panatakiwa pawe na pigo hafifu, panakuwa na mkazo. Sijui ulishakutana na hizo hali. Ngoja nikuoneshe kidogo. Hii ni kesi ya tatu ambayo nataka nizungumzie hapa. Sasa hapa kuna namna tofauti tofauti ambavyo tunaweza tukaionesha hii hali. 3, 4. Utakutana kwamba hapa kuna pigo linaanza. Humu lazima tuwe na mapigo matatu. Halafu noti inayofuata imeandikwa hapa na inayofuata nyingine imeandikwa hapa. Tayari tuna mapigo matatu, tunatengeneza baa yetu ya kwanza na mapigo 1, 2, 3, si ndio? Alafu mstari unaofuata au baa inayofuata tunakuwa na kitu kama hiki. Unaona hapa? Unanipata hapo eh? Kuna kitu kama hiki. Lakini pia mstari unaofuata au baa inayofuata ni kwamba tunakuwa na noti ya namna hii. Noti ya namna hii. Alafu hii note nadhani hii alama nilishawahi kuielezea huko nyuma kwenye kipindi cha 17 au 18. Hii alama nadhani mnaifahamu hii. Ngoja niandike kwa rangi nyingine ili kusudi uweze kuiona vizuri namna hii. Sasa katika hali ya kawaida nataka nielezee kesi ya tatu kwamba tunatakiwa tujue kwamba pigo la kwanza, ili pigo la kwanza, la pili, la tatu, la kwanza, la pili na la tatu liko hapa hapa, la kwanza, la pili, la tatu, ili la kwanza na kuendelea na kuendelea. Tunajua kwamba pigo la kwanza katika mziki ndio nini? Strong beat. Umenipata hapo? Lakini sasa katika mazingira yetu haya hapa tuna pumziko, tuna pumziko. Sasa hapa pigo letu litakuwaje? Yaani wimbo unaanza tu na kupumzika. So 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 so. Unaona inavyoenda? Unaanza na pumziko. Sasa ukikutana na kesi kama hii kwamba pigo la kwanza ni pumziko, maana yake our strong beat inaenda kuwa kwenye pigo la pili. Hii itakuwa ni weak kwa sababu hakuna tunachokiimba pale. Kwa hiyo mkazo wetu tunakuja kuweka hapa ambapo sauti inafanya nini? Inatoka. Kwa hiyo kuna hizi exceptions katika mziki. Hizi zote ni exception ya anacrusis na hii ambayo nitaelezea inaitwaje. Lakini pia angalia hapa kwenye baa ya pili kwamba hii noti iliyoanza hapa ukilinganisha na hii, hii ina thamani kubwa kuliko hii. Kumbuka hii ni pigo moja, yani mapigo mangapi? Mawili. Sasa angalia itakavyolia hii. So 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 so. Hata we mwenyewe tu unaweza ukasikia tanta, mkazo uko wapi? Je, mkazo uko hapa au uko hapa? Sasa ukikuta namna hii kwamba noti yenye thamani kubwa ipo kwenye pigo hafifu, automatically ni kwamba hapa ndipo kutakapokuwepo na mkazo. Kwa strong beat itakuwa hapa. Si unanipata hapo? Kwa sababu hii noti ni kubwa, yani lazima tu itasikika mkazo kwa namna, na hii itakuwa ni weak. Sasa tumeshabadilisha kila ambacho tulikisoma. Tulisema kwamba mkazo lazima uwe kwenye first beat, alafu weak beat inaenda kwenye second beat. Tumeshakibadilisha. Hizi ni exceptions ambazo zinapatikana. Lakini pia angalia kwenye hii bar inayofuata. Hapa itakuwa ni strong kama kawaida, weak kama kawaida, ta. Lakini tukija hapa sasa, angalia hii imeunganishwa. Maana yake hii ni tie, hii ni tie. Inaunganisha hii noti na hii. Ni kama vile inaiongezea thamani. Hii inalia kama minimum, ina thamani ya minimum. Maana yake hii imeongezwa imekuwa hii. Maana yake kwamba badala ya hii kuwa weak na yenyewe inakuwa nini? Ni strong. Kwamba tunapounganisha noti moja ya pigo la hafifu, tunaiunganisha na noti nyingine ya pigo la mkazo, strong beat. Yaani tunapounganisha weak beat na strong beat, tukiziunganisha hiyo pigo inakuwa ni strong. Sasa Kesi kama hizi katika mziki tunaziita syncopation. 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 Kwa hiyo wewe kwa Kiswahili utasema tu hivyo hivyo syncopation. Sawa eh? Ehe, ndio inakuwa hivi kwamba syncopation ni hali katika mziki ambapo pigo la mkazo linapatikana pale ambapo kuna pigo hafifu katika mazingira haya. Mazingira matatu nimekuonyesha, 1, 2, 3, syncopation. Naelewana eh?